Historia hapa Zanzibar, nyaraka za urithi, nyaraka mbalimbali ambazo zipo sambamba na sekta nzima ya urithi wa mambo ya kale hapa Zanzibar katika ile shabaha ya kuendeleza utalii wa kihistoria, utalii wa kiutamaduni, utalii wa silka, lakini pia utalii wa mambo ya kale hapa Zanzibar. Tumezungumza pia maeneo mbalimbali, mfano katika kutusaidia ndani ya mfumo wa Shirika la Umoja Mataifa la UNESCO pamoja na Shirika la Umoja Mataifa la Utalii la UN Tourism, vipi tunaweza pia tukafungua ukurasa mpya na kuimarisha ule utalii wa vyakula, vyakula vya Kiswahili, vyakula vya silka na utamaduni wa Kiswahili.
I've heard of Stone Town, but it's one thing to hear about it or to see photos. It's another thing to be there, to visit the buildings, to visit the renovation areas, to also have some of the authorities here explaining to me the ongoing work. And I know that the Director General of UNESCO, Miss Audrey Azoulay, was here this past March, has visited Zanzibar, visited some of these sites. UNESCO has been very much involved in many of these renovation projects. And as you know, many areas of Zanzibar have been listed as part of the UNESCO World Cultural Heritage. So UNESCO is present here, will continue its commitment, will strengthen its engagement with member states such as Japan, that is financing some of the renovation work, but also with other member states and with the private sector as well. So it's a collective effort to safeguard the jewels of Zanzibar, to have them part of the UNESCO World Heritage Sites list, but also to inscribe the, hopefully down the road, the documentary heritage of Zanzibar in the UNESCO Memory of the World program.
Na kusema kweli amefurahishwa sana na ziara yake. Tumetembelea eneo la makumbusho la Amani, tumetembelea eneo la makumbusho ya soko la biashara ya utumwa, tumetembelea soko la Marikiti pale. Amevutiwa sana na ule mfumo ambao bado unaendelea kuhifadhiwa, mfumo asilia wa uuzaji wa matunda, uuzaji wa nyama, uuzaji wa samaki. Lakini pia amepata pia kuzuru sinema ya zamani ya Majestic, sinema ya zamani ya hapa Empire, lakini pia amepata kuzuru maeneo ya makumbusho ya makaburi ya wafalme, jumba la People's Palace, lakini pia amepata nafasi ya kwenda kuangalia maendeleo ya ujenzi au ukarabati unaoendelea wa lile jengo la Beit el Ajaib. Kwa hivyo anaondoka leo hapa akiwa ni mtu wa furaha na ametuahidi kwamba anakwenda kuendeleza ule mkakati uliopangwa baina ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Umoja Mataifa la UNESCO la kuimarisha mahusiano, mashirikiano na kuendeleza katika sekta ya makumbusho na mambo ya kale, sekta ya urithi wa mji wa kihistoria wa Zanzibar, lakini pia sekta ya utalii na vipi UNESCO inaweza ikachangia moja kwa moja katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kuimarisha zaidi maendeleo ya sekta ya uchumi wa buluu. Kwa hivyo tunashukuru sana mashirikiano haya, lakini pia tunashukuru sana hizi ahadi ambazo wenyewe wenzetu wa TANESCO wamezitoa kwetu, na hii inadhihirisha ile diplomasia ya uchumi ambayo nchi yetu inaendeleza, lakini pia katika kuimarisha mashirikiano na wadau wetu wa maendeleo.
A 33-year running a global program called the UNESCO Memory of the World. It's a very prestigious, and I believe the documentary heritage of Zanzibar has an international value, has even a universal value when you think about the slaves market that existed here, the abolition of the slaves trade that happened here, and of course all the treaties that were signed related to that.
This is documentary heritage with universal value, and it deserves it being inscribed in the UNESCO Memory of the World program and International Register.